Mchezo kati ya Simba na Pamba, na ni mchezo ambao kiukweli uliweza kufanya mahojiano kabla ya mechi kuanza na ukaipa Simba ushindi. Kwako wewe unadhani ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ni kama vile nilivyokuambia kabla hatujaanza mechi, nilikwambia tumekuja kufanya mazoezi ya kujiandaa na mechi ya CCM Kirumba dhidi ya Mtani. Nadhani nilivyokuambia kimetimia. Sawa, Kigoma iko Dar es Salaam na Kigoma itatoka hapa inaelekea Mwanza moja kwa moja. Tukakutane kule, tukaumane kule. Shughuli tumeshaimaliza, hii hapa tunaenda kukutana na Mtani nusu fainali, shughuli imeshaisha. Kama nilivyokuambia, Mayele nilimwacha Kigoma. Baada ya kuja na mechi ya Ruvu Shooting wazee wakamaliza shughuli yao wakabaki Kigoma, shughuli imeisha. Kombe moja baada lingine. Tumeanza na Mapinduzi, tunachukua FA, tunamalizia na ligi kuu.
Moja kwa moja mnakutana na mtani wako ambaye ni Yanga kwa sasa, ambao mnakuwa na ushindani hasa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kuelekea kwenye huo mchezo dhidi ya Yanga, unadhani umejiandaa vipi, lakini pia unamwambia nini mpinzani wako?
Mpinzani yeye akae tu mkao wa kupigwa kwa sababu tumeshajiandaa. Tunamtamani na tunamuhitaji. Na kule alikotupeleka ndio sehemu sahihi, kanda ya Ziwa. Usiulize tena, Simba kanda ya Ziwa usiulize. Watu wanapika na kupakua kule. Shughuli imeshaisha na tumeshamaliza na tutakuwepo hapa tunamsubiria huyo lambalamba na yeye tumnyonye kidogo askrim zake zile. Tukimaliza zoezi la lambalamba tunaelekea CCM Kirumba.
Striker wa Simba kwenye kipindi cha kwanza wamekosa nafasi nyingi. Sasa unaelezeaje kuhusiana na nafasi ambazo wengine wamekosa, lakini pia kuclear makosa kwenye kipindi cha pili?
Ule ni mchezo wa kawaida kwa sababu kocha alikuwa amepanga kikosi cha kawaida sana kwa niaba ya kupumzisha wachezaji wetu na wajiandae na mechi hiyo ya Azam, lakini baada ya kuona matokeo yamekuwa kama vile ni hafifu sana, akaona aingize mawe. Kama ulivyoona alivyoingiza mawe, goli baada ya goli, goli baada ya goli. Shukrani, tunamshukuru Mungu, mtani amejichanganya, ameingia kwenye 18, bado tuna hamu naye.
Kiwango bora sana kwa Kibu Dennis, lakini pia anapita Banda, unawazungumziaje?
Simba wachezaji wote wako fiti, wote wako fiti wazuri, mpaka wengine tumewatoa kwa mkopo wameenda kutulia sehemu zingine kama kina Ndemla, kina Salamba, kina nani. Wote yani sisi tuko vizuri, tuko vizuri. Na kimataifa mwakani watu wategemee mambo makubwa zaidi ya haya ambayo yaliyotokea mwaka huu.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba nilikuwa napenda tu tusikamane, tuwe pamoja. Kama mimi hapa tunaongea, nimetoka Kigoma, leo niko Dar es Salaam kwa mechi kama hii ya Pamba, kwa sababu ninaipenda klabu yangu, naipenda timu yangu. Tushikamane, tutokee uwanjani. Sijapenda naona uwanja mpweke. Kama nilivyokuambia, Simba ni ya watu wa Kigoma. Nitamani hata Simba yani ingehamisha makazi kahamia Kigoma tu. Huko ndio kwenye starehe ya mpira.